Wa penalty. Che Fondoh Malone anakataa, lakini mwamuzi anasema hapana, ni mkwaju wa penalty. Feisal Salum Abdallah imekula chuma na imerejea tena uwanjani. Mohamed Hussein Kanoute ameupenyeza na umepenya kwa Mzamiru, naye kwa pasi kwa Edwin Balua. Kanoute alisubiri dakika 63. Sadio Kanoute alichokifanya na Ngwanda sijaona dakika ya 28 katika mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB, anakifanya dakika 63 katika uwanja ladha chungu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kutoka kwenye mguu wa kulia wa kiungo wa kimataifa wa Mali Sadio Kanoute with a finish, na Simba wako mbele kwa goli 1-0, Mzizima ukianza kuzizima katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Imesakwa na imetafutwa pale ambapo imefichwa, ikiwaka mulika, ikizima papasa, ndicho kitu ambacho anaifanya Sadio Kanoute wakati ambao anakutana na mpira wa pili uliorejeshwa kwake na mashabiki wanaua wakionyesha
Anaunyunyiza ndani huku. Wow! Fabrice Luamba Ngoma, Fabrice Luamba Ngoma anawaandikia goli la pili wekundu wa Msimbazi Simba. Palipo na kidonda kibichi unawekwa msumari wa moto. Benjamin Mkapa inawashuhudia Azam wakiruhusu bao la pili kwa bao la kichwa la Fabrice Luamba Ngoma, nyota wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lugha anazungumza ni Kifaransa, lakini kichwa chake kimezungumza kwa lugha yenye machungu makali mno kwenda kwa Azam Football Club.
alikwenda kuibia kwa Yaya Zaid. Tazama urefu wa Fabrice Ngoma, mtazame Zaid, yeye ndiye ambaye alikuwa na faida. Kichwa ambacho kilimshinda Mohamed Mustafa kinakwenda kuandikia Simba bao la pili. Wakati huu gadi ya Azam haina uwezo wa kuhimili kishindo cha Simba, ndio wakati ambao anasikitika na kuumizwa kwenye moyo.
Nini wafanye mashabiki wa Lunyasi zaidi ya kufurahi na hiki ambacho wamefurahishwa na Fabrice Ana Mohamed Hussein anamtambuka wa kwanza, pasi ni kwa Mzamiru Yasin, anainyunyiza pasi alipokuwa Freddy Michael Koublan, yeye dhidi ya Yannick Bangala. Freddy Michael Koublan imekula chuma. Duchu! Palipo matumaini pameingia kiza kinene, pasipotarajiwa pamefanya makubwa ya kaduaza wengi. Chungu cheusi kinang'aa pasipokuwa stiliwaya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba wakionyesha na kuonyeshwa upendo. Iwapo furaha upande mmoja, upande wa pili majonzi hayaepukiki, na ndicho kinachoonekana kwa Azam FC. Pasi ya masafa marefu iliyopita angani bila visa wala kibali ikamkuta Freddy Michael Koublan, mwamba ukakataa, lakini mguu wa kushoto wa David Kameta Duchu ukaziona wapi nyavu zilipo, na akaushindilia mpira kunako nyavu za Azam FC, akaiandikia Simba bao la tatu na kuikaribisha Simba kwenye furaha ya alama tatu katika dabi ya Mzizima baada ya muda mrefu.
Chozi la furaha liloshuka kwenye mashavu ya David Kameta Duchu ndilo ambalo limemfanya shabiki wa Azam FC aweke mikono kichwani. Mpira wa pili walinzi wakiishia tu kutazama wa Azam FC, lakini jicho la Yaya Zaid likiwa na mengi ya kuzungumza, huku dakika 5 zikiongezwa kwenda kukamilisha mchezo.
Ni dakika 5 ambazo